Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya gumzo ambalo lilikuwa likiendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia kwa Feisal Toto pamoja na uongozi wa Yanga la yeye kutaka kuvunja mkataba, hatimaye limeanza kufanyiwa kazi mara baada ya kauli ambayo ameweza kuitoa Nabi ambaye tunafahamu ni kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Sasa siku ya jana Nabi ameweza kuwasilisha maombi yake katika uongozi wa Yanga na kuitaka klabu hiyo kuweza kumuita mchezaji huyo Feitoto mezani ili waweze kukaa na kuanza kuzungumza kuhusiana na swala zima la maslahi yake, lakini pia kuomba kuweza kumbakiza katika kikosi chao cha Yanga kutokana na kwamba anaamini Feitoto amekuwa na mchango mkubwa na endapo atasalia katika kikosi hicho ataweza kuisaidia vyema klabu yake kutokana na uwezo ambao alikuwa nao katika msimu uliopita, lakini pia mpaka sasa ambapo tunafahamu amekuwa akifanya mazoezi nje na kambi ya Yanga. Sasa kubwa zaidi ambalo limeweza kuwafurahisha watu wengi ni kuhusiana na kauli ya CEO wa klabu ya Simba wa klabu ya Yanga ambapo amefunguka na kudai kwamba Yanga tayari imeshatuma barua kwa ajili ya kumtaka au imeweza kutuma wito huo wa kumtaka mchezaji huyo aweze kufika kambini, lakini pia aweze kuzungumza masuala ya kimshahara, lakini pia kuimarisha mkataba wake ambao inatajwa mchezaji Feitoto alikuwa akihitaji kuongezewa mshahara, lakini pia kuboreshewa baadhi ya malipo yake ambayo alikuwa akihitaji, ambayo alikuwa mkataba wake unambana. Na swala hili limeweza kuwafurahisha watu wengi ikiwemo mashabiki na kudai kwamba endapo Feitoto ataweza kurejea katika kikosi hicho, basi huenda msimu ujao klabu ya Yanga ikawa na mafanikio makubwa zaidi kutokana na uwezo ambao aliendelea kuonyesha pindi alipokuwa akitumikia klabu ya Yanga, na mara baada ya kuondoka tumeona pengo lake limeweza kuonekana zaidi katika kikosi cha Yanga. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele.